Wamama tunajua na kuanga watu wa maana sana. Kwanza kwa group. Kwanza wamama ndio walianza ndio naona ni kama wamama ndio walianzaga groups. Hebu tuambie umuhimu wa group kama hii ya kanisa. When you join, mkiwa kwa hii group ya kanisa, manufaa ya group ya kanisa.
Kachama huwa tunashughulika na mambo na harusi. Ukiwa na harusi yako, tunashughulika na urembo, tunakushughulikia kabisa. Kwa kama bibi harusi tunamnunulia hata, tunaweza mnunulia hata mavazi, tunamrembesha vizuri.
Hata bwana harusi sana.
Naona amefurahia. Na kwa kweli.
Sana. Mpaka bwana harusi.
Mpaka bwana harusi pia tunakushughulikia so long as uko kwa hiyo chama yetu, hatuwezi kukuacha.
Hii kanisa nitaingia. Nitaingia.
Hata mimi ni msajili wa ndoa.
Wewe ni msajili wa ndoa?
Yeah, wa serikali.
Ah.
Yeah.
Mahali pa chakula napo hautahangaika.
Chakula kanisa.
Tunasimamia kila kitu, tunasimamia. Kuna watu wanajitoa, watatoa, kuna michele watatoa, kuna mchele wanatoa, mafuta, vitu kama hizo. Wapishi tuko nao, huwezi hangaika na mambo na wapishi. Tunakutolea, tunatoa wapishi, wanakupikia, wanaandaa vyakula vizuri kabisa.
Pastor, nikuulize. Kwa Biblia kitambo kulikuwa na maneno ya chama?
Yeah, ukiangalia kwa Biblia, chama ilikuwa tangu hapo awali. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, Acts, Matendo ya Mitume, that is Acts of the Apostle, usome chapter 2 from verse 41, inazungumzia ya kwamba kanisa ya kwanza ilipoanza baada ya Yesu Kristo kuja, walikuwa wanakaa pamoja, wakimega mkate pamoja na wakiuza mali yao, wakigawana kulingana na hitaji ya kila mmoja.
Matendo ya Mitume. Yeah. Mmoja wao.
Sasa unaona hiyo ni ushirika.
Ushirika.
Hiyo ni ushirika. Ni ushirika, unajua neno ushirika na chama zinaenda pamoja.
Chama ni ushirika by the way ni chama, si ndio Mr.
Kwa sababu tunapozungumzia chama, unajua chama ni kikundi cha watu wenye lengo, they have a goal.
Kefa?
Wenye lengo,
Kikundi cha watu wenye lengo.
Wenye lengo
That is chama.
Wenye lengo. Hiyo ndio chama. Paka iwe na lengo, tena wawe na sheria.
Na lengo. Na sheria.
Wana sheria zile wanafuata.
Laws. Laws.
Laws. So hawaendi tu vile wenyewe wanataka. Kuna sheria wameweka. Ndio nasikia tunazungumzia kuna bylaws tunaweka katika hii chama yetu. Sio wewe utokee tu hapa Njoro ulikuwa na vitu na ingine unasema wewe ni mwenye chama, na hata ukikuja
Niko mwenye chama.
Nataka kuwa chairman.
Ah, treasurer. Nataka kuwa treasurer.
hata kama hii ya ndoa paka ukuje ufuate sheria zile tumeweka.
Na ndio nimefikiria ndoa ningekuja mbio mbio. Wa wa wa.
Tunakukaribisha, lakini sasa mpaka ujiandikishe ndani, wewe mwanasheria ndio ukubali sasa.
Mnichangie. Kuna mtu mshachangia katoroka nazo?
Bado si rahisi. Kwa sababu umeokoka, si rahisi.
Si rahisi.
Si umejitolea, wewe ni mtoto wa Mungu, mbona utoroke na pesa ambaye mbona utoe pesa ya kanisa utoroke nayo?
Sisemi na ubaya lakini ni rahisi eh? Siwezi, wenyewe huwezi.
Kama unataka usaidizi, omba kanisa wakuchangie.
Utapigwa radi. Mam, ningependa uambie wamama wale wako nyumbani ama vijana ama wazee, ambie wamama wale wako nyumbani umuhimu wa kukua kwa chama.
Umuhimu wa chama ni kuna ile a sense of belonging, like they are not your family, but in Christ you are one family. So you as a mother ukiwa pale nyumbani na ufiki kujiunga na kanisa, there is something una feel so lonely. So I would encourage the mothers out there wakuje wajoin makanisa, wajoin hizo vyama ziko kwa kanisa, where they will be encouraged, they will be nourished spiritually, financially, economically.
So guys, mnaona advantage ya kugrow kwa church, kugrow kwa chama ya church. You grow with morals, uko na pesa.
Obvious.
Acha tu.
Wakristo wako na pesa.
Wako na pesa, Wakristo wana pesa.
So, tunahimiza vijana na wamama kwa jumla na wazee, mambo ya chama kwa kanisa ni muhimu sana, na sio kwa kanisa peke yake, kwa jamii kwa jumla. Kwa jamii kwa jumla tunaweza enda mbele na tufanye mambo makuu kama kuna ushirika.
Kuna ushirika.
Na unajua ukitaka uende mbali sana, uende na wengine.
Huo mmoja.
Watu tuungane. Tunapoungana tunaweza inuana. Huyu anainua mwingine, huyu anainua mwingine, huyu anainua mwingine, huyu anainua mwingine. Yule angekuwa pengine angekosa kusoma, anaweza soma kwa sababu ya hii chama. Yule anaweza kuwa pengine hawezi anzisha biashara. Kuna wale wameanza biashara kwa sababu chama ilimsaidia kumpa pengine kaloni ka kuanza biashara.
Akafungua
Tunahimiza watu wote wa Kristo na wengine wale wote wakuje waingie katika vyama mbalimbali.
vyama.
Vyama mbalimbali.
Zinasaidia.
Na hasa hii ya Ukristo wakuje nani, kwa sababu tunawajibika na tena tunajuana, itakuwa ni muhimu sana na Mungu atatubarikia na Mungu atatuinua.
Amen. Amen.
Nataka tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu tunashukuru kwa wakati wa leo. Tunashukuru kwa wale ambao wafadhili wetu tumekuwa nao siku ya leo. Mungu wa rehema ikafikie Kenya yote na wengine wote wajue umuhimu wa vyama wakaingie ndani na hata Kenya kwa jumla, na sisi wote tutainuka kwa Yesu Kristo aliye mkombozi mwema. Amen. Tubarikiwe sisi wote.
Amen.
Njoro, Njoro, Njoroge, jina kubwa. Wow, Njoro umebarikiwa.
So you guys are young guys. Mwanzo hii setup inakaa tu, unajua my youth. Sasa nisiongee sana sherehe, sherehe maneno. How do you fund this project?
We fund through fundraiser and also goodwill from people, whereby people just come and donate for the cause, and yeah, basically, and also time and time again we have fundraisers to be able to finance our project.
So an example, is it like monetary funding? Is it by kind? Mtu anakuletea pad kama maybe mimi I don't know. What kind of funding do you usually look for?
We look for both monetary and also material funding, because there are those who are willing to give, but they don't have the money, but they can give that one part, they can give that one tissue. So we look at both the monetary and the in-kind funding.
So Njeri, why not just do it alone? Call your neighbor, your sister, come and kujeni munisaidie mkuje. Why have it as a chama and have other people involved?
First of all, it's fun. It's beautiful catching up with these guys. I get to know what Jeremiah is doing. I get to know what Sam is doing. I get to know what Shiru is doing. There are hundreds of others who are not here. And that's the whole point of a chama, coming together and getting to learn what these guys are doing and what vile tu wamekuja hapa leo, how else can I also come to their events as well? Yeah.
I think that's one thing that always brings us together. We always say you have two hands. Umebarikiwa na Mungu. One is for receiving, the other one is for giving.
Yes. So somehow you are able to receive in another way.
You can't explain the satisfaction that comes with this. You can't explain.
Receiving. There's joy
In giving.
Yes.
Chama Show leo mtazamaji. Hapa hakuna mambo ya kureceive do. Hapa we are giving, giving to you and to somebody else.
Karibu wewe mwenyewe pia kwenye chama.
Of course I can.
Also, ndio sisi pia sisi venye nimekushow about Kanairo and everything and how we've met, vile tume mesh tukakuwa one thing. Mostly pia si ujengana. We are always ready to refer each other. Kwa hivyo inakuwa ni network kubwa, and you know your network is your net worth. So basically our investments, this is my net worth because this is where I'm creating my networks. In between we have to, because mi niko na job, anajua mtu akitaka consultancy, anako hapa, probably Njeri ako hapo for marketing, voiceovers, he's there for the houses. That's how we've been operating so far, so good.
Welcome to the Chama Show. If you need a voiceover, holler at me. If you need a dignity pack, Njeri's Kabati is the place.
Oh, hey.
Pesa unapata unarudisha 40% kwa
Sawa chama.
It's been lovely knowing what Njeri's Kabati is doing for the Dignity Bag. So Chama Show is not just about money, money, money. It's also about giving and investing in your neighborhood, in your country, social investment, investing in someone else. And that's what success is all about. It's never just about money.
Kumbe unasikia kabaridi?
Are you feeling the kanjeve?
Hata mimi sitajiua nifurahisha watu. We producer, leta jaketi yangu. Sitawafurahisha hapa nijiwe na baridi.
Furahisha watazamaji bwana. Take one for the team.
Nimeshinda na mapasta. Umeona vile wanasaidiana. By the way, unajua chama iko kwa Biblia.
Ateke.
Haya, kwa Matendo ya Mitume. Acts. Chama iko hapo.
Paka wamekufundisha Kiswahili.
Mimi mpaka sasa hivi nimekuwa mpaka pastor. Sema bwana.
Hebu niambie what happened there.
So nimepata watu hapo, very young people na wazazi wao wako kwa kanisa, wameform chama, wanakuwa wanasaidia watu. Mtu akiwa nyumba imeungua wanamjengea. Kama umepata watoto na una pesa wanakusort as a church.
Yeah.
Basi kumbe tumekuwa somehow, tumekuwa rieng.
Tumekuwa rieng.
Tumekuwa hivi. Kwa hivyo hapo sasa venye umetoka huko wewe na Sir God mko same.
Tuko hapa. Hata saizi hata ndio nataka nikuondokee juu nikikaa na wewe unakaa kuniweka dhambi. So tumalize show, usiniongezee dhambi zako kwa sababu sipendi dhambi.
Woo!
Kabla tangu nitoke huko nimetakaswa na damu. Sitaki dhambi. Tumalize show.
Hii ni matendo ya comedy. Anyway, sasa si unajua hata nyinyi kwa church mmefundishwa ile kufunikwa aibu.
Yeah.
Sasa leo penye nilikuwa kuna kufunikwa aibu, yani social dignity.
Kufunikwa na roho. Social dignity.
Kuhakikisha mwanamke ako na heshima zake kwa zile siku zetu tunazijua sana sana za mwezi.
Oh, si, oh.
Ile kitu inaweza kupata blanda tao hivi. Kuna pale maji unaweza pata sanitary pad for free.
Wapi?
Ai, kuna masenta kadhaa utaenda social media. Na wewe unataka kujua sana kwa nini by the way?
Utaangalia.
Uko na interest?
Sitaki dhambi, lakini tuonane wiki ijayo nitakapokuletea neno lingine. Kwa heleni.
Jina langu ni Sabina Sadler. Usikose kukutana nami next Sunday. Kwani ni kesho, ni next week. See you next time.
If you would like us to cover your chama or group, please reach us on 0790 311 933 or do send an email to chamashow@samchidigital.co.ke.